Nyota yako
Your star
irudi,
to be restored.
na kuanzia leo
And as from today,
hakuna mateso.
there is no struggle again.
Hakuna mateso.
No struggle again.
Mahali hapa huyu akae salama,
Today, let him be delivered.
na kuanzia sasa
And as from now,
vita vile
all the battles, power of God now.
kwa damu ya Yesu,
In the blood of Jesus.
katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. Power of God.
kwa damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Namalizana na wewe jini.
Today is your day. Power of Jesus. Power of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Elekezeni mikono mahali hapa,
Lift your hands to this man.
atolewe mahali alipo.
He will be removed from where he is.
Na kuanzia leo
And as from today,
nakata kila falme.
I cut every tie. Power now.
Na kuanzia leo
And as from now,
namaliza kazi zenu
I'm finishing your work.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Huyu mtu ni mtu wa maana,
This person is an important person.
wamemfunga lakini haitawezekana.
They have tied him, but it will never be his again.
Siku yake ya kutolewa imefika,
This is the day to be delivered.
anatoka hapo
And is being delivered.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Mahali alikuwa amewekwa,
The place he was put,
anatoka
he is coming out.
katika jina la Yesu.
In the
Alafu tena kuna ndoto mbaya zilikuwa zinanitatiza. Mfano juzi kuna jirani yetu hapo nafanya kazi hapo, alikufa. Alipokufa ile familia ikasafiri, nikaachiwa hiyo nyumba. Ndo hata ndo kilichonifanya nikajua hii station. Maana nilikuwa naangalia TV nikaiona tu hii True Deliverance.
Okay.
Ndo nikaijua sasa, nikasema lazima hapa nifike, maana hata nimeenda kwa mganga na nilikuwa nimeanza kutafuta namba za waganga nini, maana mambo yangu yalikuwa yanaharibika. Hadi singine nilikuja kudelete juzi nilipofanyiwa deliverance hapa, siku ile nilikuwa na t-shirt ya red Jumapili ile kufunja masababu
Jumapili ama? Ulikuja Jumapili we hapa?
You came here on Sunday.
ndo siku ya kwanza, ndo siku hiyo nilifuta hizo namba zao zote. Nilikuwa na nini ingine, nimeenda kwa mganga mwingine kule nyumbani
Nyumbani ni wapi?
Arusha,
Where's your home?
Tanzania.
Tanzania.
Living in Tanzania.
Kuna madawa nilipewa, maana nilienda, maana niliona huenda nyota yangu imeenda, maana nilikuwa na 120,000 kwa M-Pesa, kaisha tu hivyo. Nikitoa nikirejesha kazini, badala siongezeke, sina kasi nayo inazidi kuisha. Na hata ukisema hao wanawake siongi, hakuna mwanamke mwenye namuonga useme hata ndo nampea. Nyumbani wazazi wananitegemea, mi ndo naonekana kidogo kwa familia kama ndo na kitu. Mdogo wangu mwenyewe niko naye yule, mi ndo nimefanya kumuita, alimaliza 22, ilikuwa aende aendelee na college. Sasa mi nikakosa, hata nimekosa pesa ya kuaende kuendelea.
Okay. Sasa ukaenda kule kwa mganga ukapeana pesa ngapi?
You went to the witch doctor. How much did you pay?
Nilitoa 5,000. Sasa yule Ukienda pale alikuwa anatumia Biblia.
Huyo mganga.
Anatumia Biblia, huyo mganga anatumia Biblia.
The witch doctor, you could use now the Bible.
Unaenda unafungulia 5,000 ni kama 250 ya huku. Unaweka hapo, anakuambia ufungulia. Alafu anaanza anatulia, anakuambia sasa nyota yako imeenda. Anakuambia mambo yako nini? Anakuambia mambo mengi. Alafu sasa ukiangalia kweli hizo mambo kweli yamekukuta. Kwa hiyo inabidi tu ukubali.
Wapeana pesa tu.
Alafu unabidi tu ukubali maana ni ya kweli. Anachokuambia ni kweli.
Alafu baadaye.
Alafu sasa baadaye sikuendelea maana ilikuwa mwezi wa 3 nirudi, aliniitisha kondoo wa kiume mweusi kichwa mwenye haja asiwa.
And later,
Nye hajafanywa nini?
Haja asiwa, yani sikuna wale wanawaasi wale wasiwafuate nini kondoo wengine, hasa yule mwenye haja asiwa, alafu mweusi kichwa.
the one who is not castrated.
Tunaenda pole pole. Sikizeni haya maneno vizuri. Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ni nani anaelewa hiyo kondoo ambaye hajahasiwa? Yani huyo kondoo wa kiume, ule ambao kondoo wa kiume lakini mwenye hajafuata mke, hajafuata kondoo mwingine.
Lakini si unaona hizo kengele zake, sijahuaga kuna wale wanatwa ili wanenepe.
A sheep which is now castrated. Eh?
Okay. Ukatumwa na huyo kondoo sasa.
Sasa alinituma hiyo na kaniki ile nguo kama hii lakini mweusi.
No.
Alafu na 40,000 ni sawa na 2,000 ya huku.
40,000 ya huko Tanzania.
Ya kufanyiwa sasa madawa, hiyo ni ya madawa na huyo kondoo na huyo na hiyo kaniki ili arejeshe nyota yangu.
Ukampelekea.
Sikumpelekea, maana wakati nimeenda huko watu wenye nilikuwa nao hata niwaitishe hiyo pesa niende kuleta hizo vitu, wakawa sasa wakaniambia sina. Mwingine nikimpigia na niambia siku fulani, ikawa sasa
Inaenda hivyo mpaka mwisho.
ikaka mpaka nikarudi nikamwambia nitakuja mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu nikasema wacha nitatafuta madhabahu nzuri, nitaenda, wacha tu Mungu mwenyewe atanisaidia tu mwenyewe.
Umefanya vizuri sana.
Alafu
Have done well.
ndo Mungu alivyo ajabu, ndo sasa nikaja nikapata hii channel, ndo nikaoche. Alafu siku ya kwanza nilikuwa mgonjwa, lakini sikuwa mgonjwa vile. Siku ya pili sikuochi, sikuenda huko niende kuochi. Nikalala siku hiyo. Siku ya pili nikaota ndoto baba yangu amekufa. Alafu mimi ndo nachimba kaburi na namzika. Alafu siku ya nne nikawa mgonjwa sana hadi nilikuwa natetemeka sana. Siku ya sita nilikuwa nimezidiwa pia. Sasa kesho yake nikasema lazima niende pale kwa hiyo madhabahu, maana nikasema siku hiyo kabla sijasema niende madhabahu, nikaja nikaochi. Nikamwona mtu nilikuwa namjua anaishi kule juu Yunda penye ulimfanyia delivery, nikasema hapa lazima niende ukombozi wangu huko.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Amen. Ndio kakuja sasa.
Alafu ndo nikaja sasa. Alafu kabla sijakuja, kesho yake mzee pale kwa boma letu akafa. Nikasema huenda ndo ile ndoto, maana nikiotaga kitu kitafanyika tu, lazima kifanyike.
Okay. Haya. Nashukuru sana maana umekombolewa.
You are now delivered now.
Kwa hivyo hivi ndio umekuja sasa.
Now that you have come, you come on Sunday.
Ulikuja juzi, hivi ndio umekuja. Tangu uje Sunday ulikuwa hapa, si ndio?
You are here on Sunday.
Hasa unaona nini?
Sasa utofauti ni gani?
What is the difference?
Tangia siku hiyo nilipokuja, yani nilikuwa ni mtu wa stress nini, nikiangalia biashara nayo inazidi kwenda tu, inazidi badala iende juu inazidi kwenda. Sasa hivi hata nilikuwa naota ndoto mbaya, sasa hivi sioti ndoto mbaya. Hata leo nikasema lazima niende nikatakaswe nizidi kubarikiwa zaidi. Maana nasikia.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus Christ.
Hallelujah.
Amen.
Na sasa utatakaswa
And you'll be purified.
na utakuwa na amani.
And you'll be peaceful.
Na biashara yako inarudi tena.
And your business is coming back again.
Kila kitu chako kilichochukuliwa na mganga,
Amen.
Everything that was taken by a witch doctor,
kilicholiwa na nzige na tunutu na madumadu, Mungu anakiregesha.
that was fed by animals, God is restoring it.
Amen.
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 Na utakuwa mtu wa maana sana.
And you'll be a very important person.
Amen.
Piga Yesu makofi mahali ulipo.
Clap for Jesus.
Utakuwa mtu wa maana.
You'll be a very important person.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Everything will be okay.
Suko tayari?
Are you ready?
Niko tayari.
Mambo yako yatakuwa sawa.
Your things will be okay.
Amen.
Nyumba yako nawe itakuja.
Your house is coming.
Amen.